Jamani, mbona mimi tu? Nimemkosea nini Mungu? Mbona msichana huyu aniandame mimi tu? Anataka nini kutoka kwangu? Pesa sina, sina magari. Ni nini anachohitaji? Isitoshe, ye ni jini. Ananisumbua nini mimi? Maskini we, Sacha Masacha, nini kinachokukumba? Kile utakayemwelezea hakuamini. Maskini we.
Vipi, umepika leo? Si unajua leo ni zamu yako ya kupika. Oi, vipi?
Mbona utafanya na hivyo bana?
Sasa nakuongelesha unijibu. Sasa mimi nilikuwa nifanye nini?
Mimi niko sasa, yani acha tu, lakini
Sasa niache nini? Una shida gani kwani?
mambo makubwa hata nikakuelezea uyawezi. Uyawezi. Utanisema mimi.
Sasa nielezee ndio nijue kama nitayaweza ama sitayaweza. Lakini utakuwa umenielezea.
Basi kaa hapa mkubwa wangu. Fanyaje?
Una shida gani?
Yaani nashindwa kuelewa yani. Nashindwa kuamini kinachonipata mimi. Sijui kwa nini mimi kila siku.
Sasa uelewe, unashindwa kuamini. Sasa ndio vipi? Hebu nieleze, fafanua eh.
Mimi natoka kuota na si ndoto ya kawaida.
Unaota mchana?
Sasa hii ndio nilikuwa maana nilikuwa sitaki kuelezea mimi kwa sababu mimi najua hutaniamini. Mimi najua hutaniamini.
Unaota usiku, unaota mchana?
Sasa basi acha tuacha.
Ah, sasa fanya hivyo, hebu nieleze. Unaota nini?
Mimi naota kuna msichana jini ananifuatilia. Sijui anataka nini kwangu. Sijui.
Jini?
Sijui kabisa, sijui.
Wewe akili yako iko timamu kweli? Ha?
Sasa mimi ndio maana mimi nilikuwa sitaki kuelezea kwa sababu mimi najua kivyovyote utanipinga.
Sasa wewe umeota msichana ama umeota jini? Wewe ushawaona jini wewe?
Basi acha tu.
Nisikilize, ushawaona jini?
Ni acha tu, acha. Sasa mimi nakuelezea vipi?
Sasa ndio unaenda kupika ama?
Acha tu.
Wengine hata sijui wako vipi, eti nimeota. Tena jini. Ushaona jini wewe? Sasa mchezo na jini wewe. Uje ukiona jini si utakimbia wewe.
Sasa vipi wewe? Sasa mimi nakupisha huko nifuata huku.
Nisamehe, nisamehe. Nilikuwa niko mbali sana kimawazo.
Hivi wewe umeanza kutumia mihadarati wewe?
Naomba nisamehe tafadhali. Naomba nisamehe bro. Sikutarajia. Sikutarajia kabisa. Naomba nisamehe. Samehe. Samehe.
Kijana.
Tafadhali nakuomba nisamehe.
Unajua ushaanza kuvuta bangi lakini hiyo bangi yako utakuja kuitoa. Unajua mimi wachezea mtu ambaye achezewe huyu.
Nisamehe.
Wewe iwe ni mwanzo tena ni mwisho.
Nisamehe. Mimi nakuomba nisamehe.
Mbavu. Potea. Aswa. Habari ya wewe kwanza.
Salama.
Nimefanya vizuri kukuona. Hivi huyu brother yako yuko na nini?
Mimi mwenyewe hata nashindwa kuelewa. Unajua nimetoka shamba nikamkuta yuko ana mawazo, nikamuuliza nasema oh, eti nimeota nimekutana na msichana ni jini. Nikamwambia wewe inaonekana siku hizi unaanza kuvuta bangi.
Haswa.
Na nikamwambia wajua tena hiyo bangi kama waivuta, wewe unaivuta kama uko njaa.
Sasa sikiza.
Kwa maana haiwezekani eti wewe eti unaota tena mchana, eti unaota tena ndoto yenyewe eti nimeota msichana, msichana ni jini. Wewe ushawaona jini wewe.
Nilione wapi? Mwanzo sina huo muda huo wa kupoteza. Sasa fanya hivi. Unajua nimepishana naye kwa njia. Mimi nampisha naye akanifuata huko huko akanigonga. Tena ananiambia pole.
Sasa uko
Sasa mwambie kama wachezea, mimi si mtu wa kuchezewa, sawa?
sasa fanya hivi, uko nyumbani ametoka haja niambia yuenda wapi.
Yeye ametoka tu bila kuniaga. Sasa mimi hata nimeshindwa, yaani nimeshindwa kabisa kumuelewa, sijui yuko vipi yani. Yaani huyo jini mwenye anasema amemuota, sijui ndo kamchanganya, lakini kama venye nimekuambia mimi naona hiyo ni bangi.
Lakini tufanye hivi. Kama hili swala hajalianza kwangu mpaka nyumbani uko hivyo. Labda ulimuona akivuta bangi siku moja labda.
Unaweza usimuone, lakini akawa huko kwenye anaenda na mambo yake, akawa ndo anavuta huko. Tunaweza kuwa mtu ni mvutaji, lakini sasa huko nyumbani hajulikani kama yuavuta.
Hebu tuwe na roho za kibinadamu.
Sasa tufanyeje?
Tutafute njia ambayo tunaweza kumsaidia huyu mtu.
Hiyo njia yenye unasema sasa ni njia ipi? Kwa maana mimi sioni njia hapo. Kwa maana mimi stori za majini, mimi na majini siamini kama kuna majini mwanzo.
Labda rafiki yake wa karibu ni nani?
Rafiki yake wa karibu ni Hassan.
Hassan. Sasa tumpate Hassan na yule mpenzi wake, tumuulize, yaweza tuelezea ni nini shida yake.
Sawa, atuelezee, lakini hayo mambo ya majini, mimi siamini bwana. Mambo ya majini mimi sidhani kama kuna majini.
Sawa sawa, tutashikana tu.
Hapo baadaye.
Sawa.
Usishtuke, Sacha, Sacha, sogea. Njoo, njoo. Njoo, njoo. Mbona unaniogopa? Mbona binadamu uko hivi? Mnaogopa watu. Yaani mnaogopa kila kitu. Sogea, sogea. Sacha, Sacha, njoo. Njoo, Sacha, Sacha. Njoo, Sacha, Sacha. Sacha, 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 Sacha. Nisikilize. Wacha wasiwasi. Wacha wasiwasi. Tulia kwanza. Tulia ndio nikwambie yangu. Umetulia eh? Sacha, Sacha. Mimi ni msichana mrembo. Tena msichana anayevutia sana. Na watu wengi wananijua. Nikipita kijijini lazima watu waniogope. Sijui ni kwa nini. Lakini mimi siui watu. Na mimi siko hapa duniani kuua watu. Sacha, Sacha. Nakupenda. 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 Usiondoke. Sacha, Sacha nisikilize. Mimi naitwa Queen Mariana. Naitwa nani? Naitwa nani?
Mariana.
Yeah, Queen Mariana. Mbona una wasiwasi? Tulia, Sacha. Njoo, njoo. Usiniogope. Usiniogope. Naomba unikumbatie. Naomba haki. Nakuomba Sacha. Sacha, mimi nakupenda.
Wewe vipi, kuna nini? Mbona nishtua?
Yaani huwezi kuamini rafiki yangu.
Sasa nitaamini nini?
Huwezi kuamini kabisa yani.
Nini ndio nieleze, ndio kama kuamini niamini sasa.
Yule msichana jini na kuelezea nitokezea kwenye ndoto. Nimepatana naye huko kwa msitu, nimepatana naye bana.
Wewe unakosa akili kweli. Oh, yaani eti jini umemwona wapi jini?
Ndio maana mimi sitaki kuelezea matatizo kwa sababu najua huwezi niamini. Sio rahisi kuamini kitu kama hicho.
Wewe nakuona siku hizi unatumia bangi wewe. Na hii bangi tena unaivuta kama uko njaa siku hizi wewe.
Sasa
Ushaona jini wewe? Mimi naona siku hizi hata sikuelewa mambo yako. Wewe kwa wewe ni sasa umetoka hapa kunieleza wewe nimeota jini. Sasa hizi unakuja ambia unaema unasema eti umemwona.
siku ukikutana naye wewe mwenyewe utajua. Siku ukikutana naye.
Nitakutana naye wapi wewe? Acha pigo zako za kishamba, kuna majini uliona wapi wewe?
Ni kuchoka bana, mashughuli.
Mwanzo nikitoka zangu shamba huwa mimi nachoka sana, naweza hata nikae nyumbani tu.
Ah, ni kweli. Wewe unapita pita kidogo pale na kuona umetulia.
Au anachoka sana yani. Sasa itabidi sasa inanibidi na kaa pale nyumbani natulia tu.
Ndio.
Asubuhi nenda zangu shamba mimi.
Vipi bana, mbona kambe umetulia sana hivyo yani hata
Ni kama uko mbali.
fikiria tu.
Wajua Ali, tumefanya vizuri kukutana kwenye mandhari haya. Nilikuwa natamani sana tuweze kumpata huyu bwana Hasani. Si uliniambia Hasani ndo rafiki ambaye yuko karibu na Sancha.
Aswa umenikumbusha mwanzo, umefanya vizuri.
Sasa
Kuna nini?
Subiri.
katika pilika pilika zangu za leo nimekutana na Sancha kwa njia, lakini nimemwona hali ambayo hata sikumuelewa.
Ndio. Naam.
Yo kaka ambaye yatumia mihadarati siku hizi. Ndio nikajaribu kumuuliza huyo, akasema hakuna venye yatumia mihadarati. Ndio nikamuuliza rafiki yako wa karibu ni nani? Akasema ni Hassan. Hebu tuelezee labda uko na fununu zozote kuhusu Sancha.
Kabla hujatuelezea, leo nimetoka zangu shamba.
Naam. Ndio. Naam.
Kufika nyumbani nikamsalimia, sijui kama amesalimia ama hakusalimia. Mimi nikaingia zangu ndani. Nikakaa pale ndani kiasi, nikatoka nje nikamuuliza vipi umepika? Kwa maana leo ilikuwa ni zamu yake apike. Sasa namuona anachanganyikiwa, ni kama yuko kwenye mawazo, mpaka ikabidi sasa namshtua. Nilivyomshtua nikamuuliza vipi? Anasema nilikuwa naota bwana. Hata nikamcheka mwanzo. Nikamwambia sasa unaota nini wewe? Una ndoto ya mchana kweli? Anasema naota, nimeota msichana jini amenipigia.
Sacha huyu huyu mwenye mimi namjua.
Huyo huyo.
Kwa sababu mambo yenye mnajaribu kunidokezea nyinyi, yani tofauti kabisa na venye mimi nafikiria.
Ndio nikamuuliza kwani wewe siku hizi ushaanza kutumia bangi? Anasema sasa bangi ya nini?
Unajua pia hii bangi waiko namna hiyo. Waweza kuona mtu anakaa alafu anashtuka ghafla. Sasa waweza dania labda ni mambo mengine akajaribu kukudanganya kumbe anavuta bangi.
Tena kama yuwaivuta basi yule rafiki yako yuwaivuta kama hajakula.
Lakini naam. Lakini tusiseme mambo ya bangi. Tusiseme mambo ya nini? Ya bangi. Kwa sababu unajua ulimwengu bana umejaa vitu vingi huu.
Hebu nikuulize mwanzo, yule ni rafiki yako.
Naam.
Kila sehemu yenye ataenda lazima wewe ujue ama muende wote.
Ni kweli.
Anatumia hii bangi.
Hajatumia bangi. Hajatumia bangi hata siku moja.
Hakuna kile chochote chenye anatumia.
Yule hajatumia bangi, ni kama mimi venye niko.
Kwa hiyo unataka kusema ile tatizo la kuwa anasema eti aliota sijui jini nini, inaweza kuwa ni kweli?
Huenda ikawa ni kweli hiyo. Hiyo huenda ikawa ni kweli. Kwa sababu tukisema si kweli, huenda tukawa tunamuiba haki yake.
Sasa tutafanyaje? Kwa maana saizi ni kama hayuko sawa, amechanganyikiwa. Inabidi tutafute suluhisho ili tumsaidie.
Ona, sikizeni. Mimi awe ni jini kweli, lakini kama ni mchezo anichezea mimi, mimi hakuna venye mtu aweza nichezea. Mimi nimemsamehe.
Ni sawa, lakini sasa mimi nakuomba hivi rafiki yangu. Nakuomba kidogo mpole, kwa sababu unajua hata kama mtu ako na la mawazo kidogo ataonyesha ule utetemeko wa nafsi. Si ndio bwana? Sasa
Mimi sipendi kuonyesha unyonge. Awe ni jini kweli. Mtaua kwetu utaona wapi jini huko? Wafikiria jini za tokezea hivi hivi?
huwezi aminia bwana, kwa sababu majina yatokelezea mahali popote.
Hebu ngoja ngoja sasa. Shemegi, njoo.
Megi ni hivi. Leo nimetoka zangu shamba. Nilivyorudi nyumbani nikamkuta yule kaka. Yaani hayuko sawa kabisa. Yaani yuko kwenye mawazo. Nikajaribu kumuuliza una shida gani? Anasema oh, sijui mimi nimelala hapa nikaota, sijui nikaota jini, msichana mwingine mzuri. Ah, sasa nikamuuliza hiyo ndoto ya mchana kweli, hiyo ndoto ya ukweli ama wewe siku hizi kuna vitu natumia? Nikamuuliza pengine kama anatumia bangi, akasema atumii. Sasa ikabidi sasa tunamtafuta urafiki yake. Tumemuuliza urafiki yake, amesema hakuna kile chochote chenye anatumia. Sasa sijui shemeji kama haya kuwa huyu Sacha siku hizi anatumia kitu chochote unayajua, ama anaweza kuwa mpaka rafiki yake ajue akawa anafanya kisirisiri. Sasa hatujui chochote, hebu tuambie.
Yaani hapo mimi ndo hata sielewi kabisa. Maana mimi hata mambo yake siku hizi siyaelewi. Ni mpenzi wangu kweli, lakini mambo yake siku hizi yaani namuona hivi hivi tu. Yaani kamba ana mawazo, kamba yaani simuelewi kabisa. Mimi mwenyewe hata nani, yaani hata sijui nisifanyeje. Maana
Shemeji, labda mimi nikwambie tu kitu kimoja. Wajua upendo uko tofauti. Weza kuwa mwiba haki kwa upendo. Ndio zile yani yale mambo yote hayo yanamtokezea kwa sababu ya upendo. Weza kuwa kuna mambo mengine humtimizii wewe.
Hapo si kweli.
Sasa tufanye hivi, hebu tuangalie njia nzuri yenye tunaweza tukaifanya ikampa msaada.
Njia gani?
Naam, unaona upande wa njia. Hapo awali katika kijiji chetu hiki mababu zetu walikuwa wanaabudu ule mzimu wa Salam Sautambo.
Nikuulizie, huo mzimu unaweza ukasaidia kweli?
Naam. Uende ukasaidia ule, kwa sababu si unajua ule mzimu na mambo kama haya ambayo hayaeleweki, ndoto za majini majini, kidogo ule mzimu uende ukatufaa.
Kwa maana sitaki tuende huko tukadhani tunasuluhisha tatizo ndio tukaongeza tatizo. Sasa
Wana swala la mzimu hapo umegonga ndipo.
Sawa, kama yaweza saidia pia mimi ni sawa, maana sasa mpenzi wangu namuona yuateseka.
Kama yuko na uhakika ya kuwa yafuatwa na jini, tukienda huko ndio tumemkomesha.
sisi hatuna uhakika, kwa maana mimi huyo jini mwenyewe mwanzo sijamuona.
Hata mimi sijamuona.
Kwa hiyo ni ndoto tu hizo.
Huyo anasema aliota hiyo ndoto, tena akaota ameota huyo jini, mimi sijamuona.
Sasa
Mimi mwanzo tokea nzaliwe sijaona jini.
kumkomesha tumpelekeni.
Sawa.
Tumpelekeni asipate nafasi ule jini ya kumtawala.
Sawa.
Ndio, akaongea pale kwa mzimu.
Sawa.
Sasa tunampeleka lini? Itabidi basi tufanye kesho.
Siku yoyote.
Kesho.
Hapana.
Leo leo.
Isifanyike kesho. Ule mzimu huwa nasikia sheria yake ni utembele jioni.
Jioni.
Tuifanye leo leo hiyo.
Jioni.
Naam. Ama mlikuwa mko na mashughuli labda.
Ah, kuna cha shughuli hapo.
Hapana.
Ndio tujaribu kumsaidia yule kaka yetu. Tuifanye leo jioni.
Njooni nyumbani ili tuende.
Okay. Tusifike nyumbani. Nyinyi mtatoka huko, tutashikana. Tutashikana pale kwa njia panda pale.
Tutashikana wapi maana?
Okay, sawa sawa. Tusipoteze muda. Naam, cha kufanya ndio tuelekee majumbani ili huo muda ukifika watu waonane tuende huko.
Okay, ni sawa sawa bwana.
Ah, sawa.
Tunasema hamjaniona? Mimi ndio Queen Mariana. Queen Mariana. Unakimbia unaenda wapi? Usiniogope. Unaenda wapi? Mimi ndio Queen Mariana. Queen Mariana. Na bado nitawaonyesha. Bado hamjasikia anga zangu nyinyi.
Nyinyi mshaenda mkasaidika huko mahali ambapo mwasema.
Hata kama hatujaenda lakini sisi tunajaribu. Sasa hivi utakaa hivi mpaka lini?
Sasa ukijaribu mimi sitaki, mimi nataka kama mfanya kitu tufanye kitu, lakini
Si mambo na kujaribu. Wako walioenda na walifanikiwa.
Huu mzimu ni waenzi sababu na babu zetu bwana. Mbona huelewi?
Sasa
sawa, mimi nafanya kwa vile sasa wengi wape.
sikizeni, tutoe viatu.
Toeni viatu hapa.
Sasa tumefika sasa, tutoe viatu. Toa viatu bana. Wewe Sacha vipi? Mbona sikuelewi siku hizi bana? Uko na ushindani kweli yani.
Tuviwekeni basi.
Sasa nani anaifaa kwenda pale?
Wewe ndio uko na shida wewe.
Wewe. Sasa mnaona sasa? Haya ndio nilikuwa mimi siyataki.
Nenda, wewe ndio uko na shida wewe.
Sasa mimi nikiondoka pale chochote kitakachomfanyikia nitawalaumu nyinyi.
Hakuna kitu. Hakuna kitu cha kufanyikia.
Nitawalaumu nyinyi.
Mbona unaingia na viatu hapa na hapatikani viatu hapa?
Si nimeshikilia kwa mkono za kuvaa.
Hapana, wacha ushamba, weka huku viatu.
Hairuhusiwi, Sasa vikienda
Hapana, viende. Mbona sisi viatu tumeweka hapa?
Utakosea mizimu.
Sio vizuri, sio vizuri, weka hapa.
Enyi mizimu ya Salamu na Sautambo, sijaja kuwadhuru ama kuwaharibia taratibu zenu. Mimi Sacha Masacha nimekuja hapa, nahitaji msaada wenu wakuu. Naomba mnisaidie, nina matatizo.
Shida yako imetatulika, ila unatakiwa ufuate sharti. Usifanye mapenzi kwa muda wa siku 7. Siku 7 hizi mizimu ya kwenu itakuwa inakutibu na kukulinda. Baada ya siku 7 hizo unatakiwa ufanye karamu. Haya, nenda, nenda mwana wa Salamu na Sautambo.
Hivi mnakimbia nini eh? Nikiwaambia na nikiwakataza hamuelewi eh? Mnataka nionyeshe? Mnataka nionyeshe?
Wewe unajiita Queen Mariana, nisikize kwa makini. Mimi sikupendi wewe, nampenda Saida. Saida ni mpenzi wangu, nampenda mimi. Mbona unanifuata? Shida iko wapi? Tuko wengi. Mbona tuko wengi unanifuata mimi peke yangu?
Wewe ni wangu, wewe ni wangu, sio wa Saida.
Nilikukosea nini?
Na Saida kaa mbali na mpenzi wangu.
Nilikukosea nini?
Sacha ni wangu. Ni wangu, Sacha ni wangu. Acha ni kunikimbia. Baada hili sala nitawaonyesha moja moja. Hamtakuwa na raha mpaka mlipo mtaachana na mume wangu. Sacha ni wangu na wala sio wa Saida. Mtajua mimi ni Queen Mariana. Hamwezi nikimbia, nitakudhuru, nitakudhuru. Hamwezi nikimbia. Hamwezi.
Pole mpenzi wangu, utakuwa sawa tu. Pole.
Kunywa pole pole.
Pole.
Basi.
Sasa shemeji, kwa hiyo hali ya huu kakako venaiona, itabidi mimi nibaki hapa niwe namwangalia venye wewe watoka toka.
Okay, sawa, nitashukuru. Kama yule jini ndio yule mwenye alikuwa akinihadisia, kuna kazi.
Mungu yuko tu.
Okay, sawa, asante, mimi nimeshukuru.
Sawa. Utakuwa sawa tu. Utakuwa sawa.
Ni
Mpenzi wangu, mimi nataka nikushukuru kwa sababu ni wapenzi kidogo wenye moyo kama wako.
Nimefanya hivyo juu nakupenda. Nakupenda tu sana.
Sijui hata nikushukuru vipi. Sijui kabisa kwa sababu sijui yani kama si wewe ni nani, kwa sababu najua kaka yuatoka kila wakati. Wewe ndo umekuwa na mimi hapa kwa siku zote hizo sita, hata sasa napata nafuu. Nakupenda hata mimi pia.
Haina haja unishukuru sana. Nafanya hivyo tu kwa ajili ya upendo wetu. Lakini babe, siwajua tena ni muda. Nimekutamani.
Unamaanisha? Lakini kwani si najua kule mzimuni tuliambiwa kitu gani? Ama unataka tuvunje masharti? Jamani, nirudi pale pale nilipokuwa.
Hata kama si siku moja tu.
Lakini mbona tusivumilie kesho, kesho kutwa tufanye kwa nini?
No, no.
Ha?
Siku moja haiwezi, hakuna kitu chenye kitaharibika.
Uko sure?
Please.
Sawa, mizimu ni nini? Mimi siwezi kukatalia wewe ulikaa na mimi hapa siku zote sita, kwa sababu kama si wewe sijui ni nani. Ndio maana narudia tena na kushukuru. Nenda kajiandae basi. Hakuna shida, mimi nimekubali.
Okay, thanks. Okay.
Ewe mwana wa Salamu na Sautambo, Sacha Masacha, umevunja miko ya agano letu. Umeharibu sana, umeharibu Sacha, umeharibu.
Nisameheni. Najua nimekosea, nisameheni. Oh.
Ni vizuri sana, yaani umefanya vizuri kubadili maadili na kufanya mambo yako.
Una shida gani lakini? Mbona nakuona msumbufu, unamsumbua kakangu, unamkosesha amani. Umeona kumngoja huko ni sio vizuri. Umeona mpaka umfuate hapa nyumbani. Hivi kwa nini yaani utamwacha lini? Mwache basi awe na amani amba.
Nyamaza! Siongee na wewe na siwezi ongea na kiumbe kama wewe. Sacha, unajua nimevumilia vya kutosha, nimechoka. Niachieni na nafasi yangu, namtaka Sacha, sio wewe. Ninachotaka ni huyu mpenzi wangu, na hivyo basi nimeongea na watu wangu huko, kama huyu ndio mume wangu, ila sio wewe. Usiwahi nipandisha pandisha kila siku. Kwani wewe ni nani? Wewe ni nani?
Unataka kunijua mimi ni nani?
Hey!
Mwache kakangu, masuala ya kunijua mimi.
Nyamaza! Nyamaza!
Ah, shemegi, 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 kuna nini shemegi? Ni nini? Jamani. Sana. Sana jamani. Sana.
Kulikoni? Kulikoni?
Hapa chini.
Tufanye hivi. Tumchukue tu.
Naomba mnisaidie.
Tupeleke ndani.
Sasa shemeji. Shemeji. Sasa kwa
Sijui kaenda wapi. Mimi nimemkuta tu shemeji yuko chini pale.
Umemwacha wapi kwani ulipokuwa toka?
Alikuwa hapa ndani alafu akatoka hivyo ndo mimi sikumuona tena.
haya mambo yamekuwa serious sasa hivi.
Jamani mimi nisaidieni, juu hata sijui nifanyeje. Nisaidieni tu jamani tafadhali. Naomba tu mnisaidie.
Tutaanzia wapi sisi?
Wewe ningemkuta, ningemaliza mimi.
Mimi hata sijui itakuwaje. Sijui yaani sijui nianzie wapi nimalizie wapi. Yaani hapa ndo nilipo ndo nachanganyikiwa kabisa. Sijui.
Sasa ungemaliza hapo akimbia kimbia hapa bana. Lakini sasa mimi nilikuwa niko na wazo shemeji yangu.
Wazo gani?
Unaona huyu kaka huyu, mimi nilikuwa naomba tumpeleke kwa pasta akapate maombi, kwa sababu kama mamizimu alishinda tusifanye hatari, kwa sababu huenda tukapoteza mtu.
Sasa pasta kama mizimuni ilishinda kwa pasta kweli itawezekana jamani?
Pasta kule tunategemea nani?
Ha.
Bwana Yesu Kristo.
Sawa, mimi sina pingamizi maana hata ninachoka kwa hizi, yani hizi shida ndo, yani kila kukicha ni shida ndo zinaongezeka, na hata ninachoka.
Mimi pia naunga mkono hapo.
Ndio.
Hapo kwa pasta hapo ndo umesema hapo.
Sawa sawa. Hata rudi tena hapa. Mimi niko hapa mtumishi wa Mungu.
Twendeni basi. Sasa muonaje kuhusu mambo na pasta? Si tumbebe tuende naye ama?
Itabidi wewe ubaki hapa na huyo mgonjwa.
Mimi?
Wewe itabidi ubaki hapa ili sisi twende huko tukamweleze pasta, ndio kama nikuja kufuata mgonjwa twende naye.
Basi kama ndivyo acha chukue panga.
Sasa panga, wadhani Queen Mariana ataogopa panga?
Basi atokezee hapa aone.
Haya sawa. Acha nichukue leso basi. Sasa wanguka nini? Wangushona nini? Sasa chukua panga wewe.
Tumbebe bana. Mimi sasa baki hapa.
Wewe tena. Wewe
Tumbebe, tumbebe.
Sasa umesema sitabaki hapa wewe.
Wewe baki hapo sasa.
ueleweke.
Si umesema utabaki na silaha wewe.
Wewe kama ndivyo wewe baki hapo. Mimi
Wewe tumchukue bana, tumchukue.
Ah, twendeni basi.
Kwani wewe ni nani?
Usijali, utanijua tu sahihi. Mimi
Mbona unapenda kunifuatilia hivyo?
Naomba ukae sasa. Kaa hapo. Hapana, usikae kwa kiti. Kaa hapo chini. Wakubwa, nafikiri tushamalizana sasa. Kile kitu mlichokuwa mkihitaji ndio huu, kama ndio nimemleta. Naomba mnipe huru sasa. Nimempata yule mpenzi niliyempenda na sio mwingine, ni Sacha. Na kama sio juhudi zenu na kunijali na kunifanyia mimi niwe na nguvu, zile nguvu mlizonipea ndizo zimenifanya mimi niwe na Sacha. Nashukuru sana wakubwa. Queen Mariana. Sacha, mimi ndio Queen Mariana. Siku zote zile ulikuwa unayumba kwa sababu ulikuwa hujafikia kwenye yale malengo niliyoyahitaji, na leo ndio umeshafika. Jisikie huru, jisikie huru. Shika, imba. Ae, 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 ae. Sio uko huru Sacha, wewe ni wangu mpaka kifo. Nakupenda sana. Usione nilikuwa nahangaika hivi ukidhani kama nilikuwa napenda. Sacha, naomba unielewe na ujue kabisa sikuwa nakusudia ubaya la kukusumbua, ila tu mimi ni Queen. Watu wanajua kama Queen Maria. Mimi ni Queen Mariana. Yaani kiufupi, nimekuja hapa kutekeleza wajibu wangu. Nilitoroka huko kwa sababu nilisikia kuna kijana mzuri anayesifika na sio mwingine ni wewe Sacha. Nikaamua nitoke huko ndo nikaja nikakufuata wewe, na nilikuwa nakusumbua kweli.
Lakini unadhani tutakuwa na maisha mazuri tukiwa hapa?
Yeah.
Mbona tusiende kuishi duniani tuishi hapa?
Maisha yangu waga yapo hivyo. Sipendi maisha ya duniani kwa sababu watu wenyewe hawaaminiani.
Lakini huoni kama unanikosesha ukaribu na ndugu zangu?
Hapana. Ukaribu na ndugu zako sio tatizo, tatizo uwe na mimi. Kwani ndugu zako akikukosa ndo kuna shida? Iweje ukose furaha miaka yote kwa kitu ambacho kwa ni cha rahisi? Si ukubali tu kuwa na mimi.
Basi sina budi. Mimi pia nakupenda.
Nakupenda pia. Na kuanzia leo mimi sitakusumbua tena, na familia yako sitaisumbua. Kama utakubali kukaa na mimi, kuwa karibu na mimi, kunijali, kunithamini, niwe kama mke wako. Eh? Mimi ni Queen Mariana, msichana anayevutia, ninayependeza. Eh? Najua unajiuliza kwa nini sijaenda kwa wote hao. Ni kwa ajili nakupenda, eh? Na moyo wangu unaenda mahala wako unataka. Nakupenda.
Kama una uhakika na unachosema, mimi sina pingamizi.
Wakubwa, mumesikia?
Mambo makuu, upendo wake ulitupa Yesu, aliyejitoa maisha yake, tuwe nao uzima wa milele. Msifu, msifu, dunia sikia, msifu, msifu, watu wafurahi, na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Wokovu kamili, zawadi kwetu, ahadi ya Mungu kwa Wanaomwamini na kuungama mara moja wale husamehewa. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi. Na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Alitufundisha mambo makuu, alihakikisha wokovu wetu, lakini zaidi ajabu kubwa, Yesu atakuja na tutamwona. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi. Na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya ibada hii tunapoenda kuanza. Kila mmoja amekuja na mahitaji yake. Ninakuomba ukaweze kusaidia watoto wako na kuwabariki kama neno lako linavyosema. Kila ambaye amekuja akiwa amefungwa na mwovu shetani ukamfungue. Wale ambao Bwana wanapitia matatizo mbalimbali ukawasaidie na kuwaongoza katika tumaini la mibaraka katika maisha yao. Asante kwa sababu utatenda na neno lako ni haki yetu. Tunakuamini katika jina la Yesu Bwana wetu. Amen. Semeni amen kubwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Ni wakati mzuri, ningependa nichukue nafasi hii kuwakaribisha katika ibada zetu za siku ya leo, nikijua ya kwamba Mungu amekuleta hapa na kusudi. Na ujue ya kwamba Mungu wako ambaye amekupa nafasi siku ya leo anaenda kubadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu amekuja katika huzuni, Mungu atakuondolea huzuni. Tunapompatia maisha yetu, Biblia inasema ya kwamba leteni mizigo yenu yote nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anatuambia kwamba atatupumzisha. Nataka nichukue nafasi hii niwapee nafasi ya kuwakaribisha katika ibada za siku ya leo, na nataka nichukue nafasi hii nimkaribishe Mwanahamisi kwa ajili ya kina mama ambao wako kanisani. Karibu usalimie.
Happy Sabbath.
Happy day, happy Sabbath.
Happy day. Namshukuru Mungu kwa sababu ametulinda kuanzia Jumatatu mpaka saa hii. Namshukuru pia nyinyi nanyi, Mungu awabariki.
Amen.
Asante.
Mnasemaje? Kwa watoto wetu wadogo. Mtoto mmoja atusalimie. Esha, utatusalimia? Nani atasalimia kanisa kwa ajili ya watoto? Simama usalimie. Simama.
Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru sabato yetu ya leo. Amen.
Amen. Mnasemaje kwa watoto? Basi tuna wageni ambao wametembea pamoja nasi. Nataka niwaambie ndugu, karibuni. Mungu anawapenda, amewaleta hapa na kusudi. Napenda niwakaribishe. Mungu awatie nguvu, japo kuwa pengine unapitia majaribu na mateso mbalimbali, kuna uponyaji, kuna ushindi kwa Mungu. Karibuni muweze kusalimia kanisa, na pengine kama unahitaji unaweza kusema tukawaombea.
Bwana Yesu asifiwe. Twamshukuru sana kwa sababu hali yetu ambayo umetukumba mahali tumetoka, tulikuwa hatujui kuwa tunaweza tukapata nafuu kama hivi.
Amen. Mnasemaje?
Pastor, sisi tuko na shida kubwa sana ya huu ndugu yetu.
Yes. Ndio.
Matatizo yenye yamemfika mpaka sasa hivi pia sisi yametuweka wasiwasi. Kwa hiyo tunakuomba umfanyie ibada ya juu na pia sisi utuombee hali kama hii iweze kututoka.
Poleni sana. Amen. Tatizo lake ni gani alilo nalo?
Sisi tumemfumania, ameanguka chini na hajielewi kabisa.
Amen. Hajawaelezea pengine lile ambalo limemkumba, pengine kwa kiufupi.
Hajapata nafasi hata ya kuongea kabisa mpaka sasa hivi.
Okay. Kuna uwezo katika Mungu wetu ambaye tunamwamini.
Na unaweza kumleta hapa mbele ili tukaweza kufanya maombi na yeye. Kwa hivyo tunaomba Mungu, washiriki, tuendelee kutia nia zetu katika kumwombea.
Amen.
Tuweze kuchukua nafasi hii kumwombea ndugu huyu ili Mungu aweze kumpatia uponyaji. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza aya yake ya 19, Biblia inasema ya kwamba tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo tukiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, tunafanya vyema hata kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwetu. Kwa hivyo tuna neno la Mungu ambalo lina uzima, na hilo neno la Mungu litamsaidia ndugu aweze kusimama na aweze kuishi maisha yaliyo na uwezo. Kwa hivyo tunaenda kumwombea, tuweke imani zetu. Biblia inasema tunapoomba tuamini kwamba Mungu anaweza yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tunaenda kuomba, nitapiga magoti na nyinyi muendelee kuomba kimoyomoyo tunapomwombea ndugu huyu. Saa heri ya maombi, tuende kwa pamoja. Saa heri ya maombi sasa kwako tunarudi, sumbuku ya kuondoa shida zetu na pungufu, taabuni mara nyingi roho zetu zimepona, mashakani tumeshinda wakati wa saa tamu. Tunaomba. Anaitwa nani ndugu huyu?
Anaitwa Ali.
Anaitwa Ali.
Naam.
Tunaomba. Baba wa mbinguni na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, Ali ni mtoto wako unayempenda, hali ambayo imemkumba hatuijui, lakini tunajua uponyaji unatoka mbinguni. Ninaomba ukamtia nguvu kanisa linapoomba, akaweze kusimama na akaweze kushuhudia uwezo wa uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Tawala katika maisha yake ndugu huyu, muinue na umrejeshe hali ya afya yake. Amani katika mwili wake tunaiomba. Upendo Bwana ukaweze kujaa katika maisha ya jamii yake, na hatimaye zaidi akaweze kuwa kiumbe ambaye atasifu jina lako. Na sote tuseme amen katika jina la Yesu Kristo. Asante sana ndugu Ali, ndugu, ujambo? Unaweza kumsaidia akasimama? Shangilia Bwana Yesu. Hapa ni kanisani. Simama, simama, usiwe na tatizo. Msaidieni aweze kupumzika kidogo, wacha akae hapa. Mnasemaje kwa sababu ya ndugu Ali? Amen. Shukuru Mungu kwa muujiza ambao umetendeka. Tungependa tuweze kuomba Mungu azidi kumsaidia zaidi na kumfungua. Matatizo yake ni gani ambayo anapitia?
Matatizo yake ni venye yule ndugu amekueleza, tulimpata tu ameanguka, lakini pia huyu yuko na kakake ambaye naye alipotea tu kwenye hali ya kutatanisha.
Kwa hivyo kuna tatizo katika hiyo familia.
Tangu kuna tatizo tangu hiyo siku mpaka sasa hatujamuona.
Huyo kakake anaitwa nani?
Kakake anaitwa Sacha.
Anaitwa Sacha. Ana umri kama
Huyu ni mkubwa, yeye ni mdogo.
yeye ni mdogo wake. Kwa hivyo inawezekana kuwa kuna tatizo ya kifamilia.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba pasta kama waweza tusaidia, utusaidie.
Huyo Sacha alipotea kabisa. Okay. Basi wapendwa, tunazidi kuendelea kumwamini Mungu. Tunaenda kupata somo katika kitabu cha Biblia, kitabu cha Matendo ya Mitume 12. Kitabu cha Matendo ya Mitume 12, na maandiko ya Mwenyezi Mungu yanasema maneno haya. Nataka kuanza kusoma kuanzia aya ya kwanza.
Panapo majira yale, Herode mfalme akanyosha mkono wake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake na Yohana ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona ya kuwa imempendeza na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaenda akamshika Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyotiwa chachu. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya maaskari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Aya 5. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona shetani amekuwa akitenda mabaya watu wa Mungu tangu zamani, lakini kanisa linapozidi kudumu kwa ajili ya maombi, mambo fulani yalitendeka. Na Biblia inasema kuanzia aya ya 7, aya 6 hata katika kitabu cha Matendo ya Mitume 12 kuanzia aya ya kwanza, Biblia tunaona ya kwamba kanisa wakati huo shetani ameanza kutesa watu wa Mungu, akamshika Yakobo, akamkata kichwa, akaweka Petero gerezani ili amuue. Lakini kanisa lilidumu kwa kuomba. Amen. Amen. Kanisa liliomba na maombi ya washiriki ilifanya miujiza, watu wa Mungu wakakombolewa. Unaposoma katika aya 7, Biblia inasema kuanzia aya 6 inasema, hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakalinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro umbavuni, akamwamsha, kisha akasema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mkononi mwake. Malaika akamwambia, jifunge, kavaa viatu vyako. Akafanya hivyo, kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona mtumishi wa Mungu Petro anapata ukombozi kwa sababu ya maombi ya kanisa. Hata leo wale ambao wamefungwa na shetani, tunapoomba wanaenda kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Pia tunapoangalia katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 10 kuanzia aya ya kwanza, wapendwa, kanisa limepewa mamlaka ya kushinda nguvu za giza. Kitabu cha Mathayo Injili sura yake ni ya 10, ninasoma kuanzia aya ya kwanza. Biblia inasema ya kwamba akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu watoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisa tumepewa mamlaka ya kukemea mapepo, kutoa magonjwa na kuweza kuponya wale ambao wameteswa na mwovu shetani. Kwa hivyo kama kanisa tunaenda kuombea ndugu Ali na Mungu atatenda jambo katika familia yao.
Amen.
Wangapi wanaungana nami kuombea ndugu huyu? Basi tuamini na tuombe tukinyosha mikono yetu hivyo. Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakutukuza kwa sababu ya ndugu Ali ambaye umempa ushindi na kumponya.
Amen.
Tunajua ya kwamba tatizo lililo katika nyumba yao, Sacha amepotea.
Amen. Amen.
Pale alipo tunamuomba Bwana neno lako likamfikie.
Amen.
Kama kuna nguvu za giza ambazo zimemfunga, tunaomba ukamfungue.
Amen.
Na tunamuita katika jina la Yesu Kristo, Sacha, rudi nyumbani.
Amen.
Amen.
Wapendwa, katika jina la Yesu Kristo tunaamini kwamba kuna uwezo na tunajua ya kwamba Mungu anaweza.
Amen.
Basi Mungu, tunakuomba sauti hii ikafike pale ndugu huyu alipo, na ahadi yako kwamba umetupa mamlaka ya kukemea mapepo na kuweza kuponya wagonjwa, tunaomba ushuhuda huu ukatimie katika jina la Yesu.
Amen.
Ponya familia hii na wale wengine ambao wanasumbuka wajue kuna Mungu wa mbinguni.
Amen.
Kama kuna nguvu za giza ambazo zinatenda kazi kinyume na familia yao, tunazikemea zishindwe katika jina la Yesu Kristo. Sacha, asante Mungu wetu kwa sababu unatenda. Msaidieni mashemasi, msaidieni ndugu huyu.
Sacha, Sacha.
Pole sana ndugu, tulia. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu, umepata neema ya Mungu. Pole sana, karibu.
Niko wapi hapa?
Saidieni apate Uko kanisani?
Kwa kanisani hapa.
Niko wapi hapa?
Kanisani sasa.
Queen! Queen!
Pole pole pole. Queen ni pole sana. Pole sana. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya ushindi wake ambao ametenda. Saa hii ya maombi sasa kwako tunarudi, sumbuko wa kuondoa shida zetu mapungufu. Taabuni mara nyingi roho zetu zimepona, mashakani tumeshinda wakati wa msaada.
Usinishike!
Patikana.
Usinishike!
Mungu ana uwezo juu ya mawezo wote wa giza.
Namtaka Sacha! Sacha! Sacha ni wangu! Sacha ni wangu!
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kudumu na kuomba, uzidi kudumu na kuomba, uzidi kudumu na kuomba, uzidi kudumu na kuomba.
Sacha! Sacha!
Pole dada, uzidi kudumu na kuomba. Nguvu za giza zimeshindwa, shetani hana uwezo, mamlaka na nguvu zake zimeshindwa. Uwezo ni wa Mungu unaotawala.
Amen.
Yesu ana uwezo, Mungu anatawala, amani inapatikana.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mungu ana uwezo, Mungu ana uwezo na anaponya wale ambao naomba.
Sacha!
Baba, tunashukuru kwa ushindi wako. Hakuna lisilowezekana na neno lako ni ushindi. Asante kwa sababu umetenda siku ya leo. Asante kwa sababu umetupa ushuhuda. Asante kwa sababu wale wanaokuamini wataendelea kukusifu. Na asante kwa sababu uko pamoja nasi. Asante kwa sababu malaika wako wanatuzunguka. Asante kwa sababu hapa tumezingirwa na malaika wa mbinguni. Asante kwa sababu tutaishi na kudumu kwa amani za mbinguni. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Pamoja nanyi na neema ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Amen.
Amen.
Tunaomba. Baba, ninaombea familia hii ukaibariki kuanzia leo. Kama kuna nguvu zilizokuwa zinawasumbua zishindwe tena.
Amen.
Hakuna uwezo wa giza katika jina la Yesu Kristo. Ukawabariki kuanzia leo, uwaondolee uoga, uwape ushindi na neema yako iwe pamoja nao. Umbariki Sacha na ukaweza kusimama naye, mpe maisha mapya, mpe ushindi, mpe mibaraka, mbariki na familia, mbariki na amani, rudisha furaha katika nyumba yao. Nguvu zote ambazo ni za mapepo na mashetani zishindwe katika jina la Yesu Kristo.